Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya sasa ni kuanza kupanua uwezo wa ubongo wako uweze kuhimili vitu vikubwa.
Sawa sawa.
Ndugu mtazamaji, kama wewe umezoea kupata pesa kidogo, nataka kuhakikishia kwamba ukipata nyingi ya hizo unazozipata na chansi kubwa kwamba hizo pesa utazipoteza.
Kwa hiyo inabidi sasa abadili yule mtazamo wake, fikra.
Abadili ule mtazamo wake. Sasa na kama tunavyosema kipindi hakiwezi kutosha kuelezea kila kitu, wanaweza kutafuta nikaweza kuwasaidia jinsi gani ya kupanua ubongo. Haya ndugu mtazamaji, ninayozungumza mimi mwenyewe amenikuta katika maisha. Sio kama ni kitu ambacho nazungumzia tu nadharia, hapana, kimenikuta kwenye maisha, nimetumia, kimenisaidia na nimeweza pia kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi naomba watu ambao wana changamoto namna hiyo wanaweza kuwasiliana na sisi, tukaweza kuwasaidia.
Okay.
Yeah.
Naam, je, kuna swala jingine ambalo ungependa kutoa kama mfano?
Watu waliofanikiwa pia, kitu kingine huwa wanapenda watu matajiri. Watu wengine waliofanikiwa hawana viwivu hivi vya kijingajinga. Unaweza kukuta kwa mfano mtu ambaye yuko tajiri akimuona tajiri mwingine anamkimbilia kama vile tunavyokimbilia mastaa. Yaani anasikia raha kumuona mtu aliyofanikiwa. Lakini sisi wengi wetu tukiona mtu aliyofanikiwa unaanza kusikia kinyongo na unaanza kutafuta vitu hata vya kuweza kumdhuru yule mtu.
Sawa sawa.
Sasa ukifanya namna hiyo, kama ukichukua vitu vya kumdhuru na tayari unaambia unaufanya ubongo wako usikuletee vitu ambavyo unakuwa unavihitaji.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo kwa ndugu Msimbe, hizo tu ni baadhi ya vitu vichache ambavyo watu waliofanikiwa ni kama mitazamo yao, lakini kuna mitazamo mingi pia ambayo unaweza ukaipata kutokana na watu ambao wamefanikiwa.
Nashukuru sana.
Ndio.
Asante sana Bwana Felix kwa kutuwezesha siku hii ya leo.
Nashukuru sana.
Bila shaka mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki cha Amka na Badilika umefaidika sana na mada hii ya leo ambayo ilikuwa ikizungumzia mitazamo au fikra, kwamba kuna fikra za namna mbili tu na lazima uchague upande mmoja.
Asante sana.
Unataka kusimama katika fikra ambazo ni hasi au unataka kusimama katika fikra ambazo ni chanya. Fikra chanya ni kwa ajili ya maendeleo na mabadiliko mazuri, lakini fikra hasi ni kwa ajili ya kukurudisha wewe nyuma. Mambo yote mabaya huko, majungu, uvivu, kutokusoma, ubishi, nini, yote yako huku. Na huku kwenye mafikra ambayo ni chanya, huku ni maendeleo tu, kwamba hapa naweza, hapa nitafute mtaji, hapa nisome, hapa nifanyeje ili niweze. Ukiwa mtu wa namna hiyo, kufuatana na mwezeshaji wetu ndugu mtazamaji, basi maisha yako yanaweza yakabadilika. Tumehakikishiwa kwamba hakuna binadamu ambaye asiyeweza kubadilika, hata kama una mazingira magumu namna gani. Kinachotakiwa, amka leo, zinduka, anza kubadilisha mitazamo na fikra zako. Mawazo yote ambayo ni mabaya, ya kukurudisha nyuma, ya kukutenga na wengine, ya kukusababishia matatizo, achana nayo, yasiwe na nafasi katika maisha yako. Hayo yatakufanya wewe uweze kubadilika. Kufikia hapo, ndugu mtazamaji, ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Amka na Badilika. Kumbuka tu leo hii katika studio tulikuwa na Bwana Felix Maganjila ambaye ni mwezeshaji wa vikundi mbalimbali vya kijasiriamali, lakini makampuni madogo na makampuni ya kati, akitueleza kwa uzoefu wake kwa jinsi ambavyo amepitia mambo haya na vile vile kupitia wateja wake namna gani ameweza kujifunza kuhusiana na fikra, mitazamo na jinsi ambavyo vinakuwa na nafasi katika maisha yetu. Kumbuka tu mtazamaji kwamba kipindi hiki pia kinapatikana katika DVD, na kama hutapenda kupata DVD yako ya kipindi hiki na vipindi vingine vilivyopita, bila shaka unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo umekuwa ukiziona kwa kutuma SMS au vile vile kutuandikia barua pepe. Nikuhakikishie tu tena kwamba mimi pamoja na wawezeshaji wengine wote ambao umekuwa ukiwaona katika studio hii, kila siku ya Alhamis kuanzia saa 11 katika studio zetu watakuwa wakiendesha mada bure kabisa za namna mbalimbali, jinsi ya kuleta maendeleo, kubadilisha fikra zako, namna gani ufanye ili uweze kufanikiwa katika maisha. Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kuhakikisha juu ya uhudhuriaji wako au kuthibitisha, ama kwa njia ya barua pepe au kwa njia ya simu. Napenda pia kwa njia pekee kuishukuru sana timu yangu ya uzalishaji ambayo imekuwa na manufaa makubwa sana katika utayarishaji wa vipindi hivi. Kumbuka tu vipindi hivi vinakuijia kila siku ya Jumapili saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa kila siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 9 mchana. Mpaka tutakapoonana tena katika kipindi kinachokuja, napenda kusema asanteni sana na kwaherini.
Ni mwanadamu, ni binadamu.